Aha, jamani, wataalamu wa mambo huko nyuma walishawahi kusema kwamba mficha uchi siku zote hazai. Huu msemo nimejikuta na ukumbuka kwelikweli baada ya kitu ambacho Davido amekifanya siku ya jana, kuchangisha rafiki zake pesa kuelekea birthday yake tarehe 21 ya mwezi Novemba. Alizaliwa mwaka 1992 huko Atlanta, Georgia nchini Marekani. Davido bana siku ya jana ameendesha kama harambee hivi na kuchangisha marafiki zake, wasanii wenzake ambao amekuwa nao kwenye industry hii ya muziki wa Afrobeats barani Afrika, lakini pia na watu wengine mashuhuri na watu wengine ambao wanajisikia kumchangia kama mashabiki zake na vitu vingine kama hivyo. Na ilianza kama utani, mimi nikaona mara nikaona 10 million naira imekamilika. Jamani, yeye alianzia 1 million naira. Yani mtu ambaye unatakiwa kumtumia sasa wale ma celebrities ni kumtumia kuanzia 1 million naira, ambayo kwa kibongobongo ni kama milioni 5 hivi za Kitanzania. So kila celebrity alikuwa anamuomba amtumie kuanzia milioni 5 za Kitanzania. Can you imagine? Lakini watu wengine ambao kidogo vipato vyao viko chini walikuwa na uwezo wa kumtumia kiasi chochote kile ambacho unacho, na alifungua akaunti maalum kabisa kwa ajili ya hiyo issue siku ya jana kuelekea birthday yake tarehe 21 mwezi Novemba mwaka 2021. Lakini hali imekuwa tofauti kidogo baada ya kupokea mkwanja mrefu kweli kweli, na mpaka sasa ninavyokuambia, mara ya mwisho kabisa mimi naona, najua kabisa right now huenda amefikisha bilioni 1. Mara ya mwisho mimi naona alikuwa amekusanya zaidi ya 140 million naira. Alikuwa amekusanya zaidi ya milioni 140 za Kinigeria huko, sawa na shilingi za Kitanzania milioni 784 na zaidi huko. So huenda sasa hivi atakuwa ameshafikisha bilioni 1 tayari, kwa sababu hajatuonyesha account right now inasoma kiasi gani, ila anajua kabisa atakuwa amefikisha bilioni 1 na zaidi. Can you imagine? So ilikuwa kama matani, lakini kwenye huo utani mwamba amepiga pesa. Siku ya jana alikuwa anajirekodi tu video clip akiwaita ma celebrity mmoja baada ya mwingine, na mmoja kati ya mastamba walitajwa ni nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz all the way kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Ila mpaka sasa sijaona muamala wa Diamond. Mtoto kutokea Tandale amekaza kweli kweli, anaijua pesa. Masta wote ambao aliwataja wengi wao naona wamekwisha mtumia mkwanja hapa. Mtu kama nani? Mtu kama Fino alimtaja, Fino akatuma 1 million naira. Mtu kama nani mwingine alikuwa ni MC Galaxy akamtaja, akatuma 3 million naira. Can you imagine? Mtu kama Don Jazzy akamtaja, Don Jazzy akatuma 1 million naira. Mtu kama Focalistic pia alitajwa kwenye video moja na Diamond. Ile video moja iliyojirekod Davido alimtaja pia na Focalistic kutoka South Africa pamoja na Diamond, ila Focalistic mwenzake ametuma 1 million naira. Lakini Diamond Platnumz naona mpaka sasa amekaza. Anaitwa Mayor Flagos akatuma, ni msanii wake huyu, 1 million naira. Lakini pia naona hapa Peruz akatuma 1 million naira. Naona pia Rema akatuma, ilikuwa ni 1 million naira pia. Teni akatuma 1 million naira. Naona wasanii wengi sana walituma. Fireboy akatuma 1 million naira. Naona mwingine nani, Pocolee akatuma 1 million naira. Watu wengi sana na masta wengi sana kutokea huko nchini Nigeria walimtumia Davido pesa hizo kuelekea birthday yake tarehe 21 ya mwezi Novemba mwaka 2021. So jamaa atasherehekea birthday yake kiutofauti kidogo, mfuko ukiwa umetuna. Kuna msemo mmoja wataalamu wa mambo walishawahi kusema zamani kwamba mwenye nacho huongezewa, mtu ambaye hana hupokonywa kile ambacho anacho. Davido na mahela yake yote hayo, Jasa Shuma amepata zaidi ya bilioni 1 kirahisi kabisa, na huenda anaweza kupiga mpunga mrefu kweli kweli, cause ndo kwanza leo hii unaona ni tarehe 18 na birthday ni tarehe 19 ya mwezi Novemba. So mwamba anaweza akapiga mkwanja mrefu kweli kweli kimatani hivi hivi, alafu watu tukabaki midomo wazi. By the way, hiki kitu cha Davido bana kimenifundisha mpaka mimi. Naomba tu na mimi jamani mnichangie, subscribers wangu mnichangie. Nitawekea namba hapo chini ya M-Pesa, mnichangie, mnitumie hela. Tumeni hela jamani. Nataka kuona subscribers wenye upendo. Davido amefungua akili za watu wengi sana. Amenifungua mpaka akili yangu. Mficha uchi hazai. Right? Na mimi naomba mnitumie pesa. Naanza kuwataja subscribers wangu.
Nitumieni pesa. Jamani, sio matani. Namba hii hapo nimeweka paka namba hapo ya M-Pesa 0767 33 5755, namba ya M-Pesa hiyo, tumeni pesa. By the way, hiki kitu cha Davido kinatufundisha kwamba ukiwa mwema kwa jamii yako, lakini pia ukiwasaidia watu, cause watu wengi ambao wanamsaidia right now Davido alishawahi kuwasaidia kabla. So jitahidi sana kuwasaidia watu, lakini pia kuwa mwema kwa jamii yako inayokuzunguka. Me always waga najaribu ku play smart with all of you, najaribu kuwa humble kwenu. Kwa hiyo na mimi msinitupe jamani, nitumieni chochote kitu. Mashabiki wao wana maoni gani baada ya Davido kukusanya mtonyo huo mrefu kweli kweli kuelekea birthday yake tarehe 21 mwezi Novemba? Naomba nianze na huyu anaitwa Manka Mena, akasema kwamba Diamond peke yake ndo hajatuma. Anaitwa Julia Steven anasema kwamba kwa Simba hilo ni jambo dogo sana. Anaitwa Vovo Mbindu anasema kwamba naye atarudisha tu inshallah, atajua hajui. Anaitwa Mark Voice One anasema kwamba du, Mondi brand kubwa sana. Anaitwa Ngana nani huyu anasema kwamba wasanii wakubwa wanajuana. Anaitwa Hanki Moshi anasema kwamba kuna mtu hajatajwa na atatuma. Anaitwa Dida Abdalla anasema kwamba vionekani ila upande wa pili. Anaitwa Rama anasema kwamba huyu jamaa anaongea kama mgogo fulani hivi. Anaitwa 255 Ndemba anasema kwamba nasubiri Diamond Platnumz atume. Anaitwa Mathias 8 anasema kwamba je, yule Nchumali ametajwa kweli? Du, wabongo bana. Anaitwa Fahamu 8 anasema kwamba matajiri wanajuana middlesimba. Anaitwa The Magnifico anasema kwamba Simba anatuangusha, aseme situchange amtumie jamani. Anaitwa Classic 9 anasema kwamba bro, yani Diamond Platnumz hajatuma chochote hadi sasa. Anaitwa Pambakali anasema kwamba du, walai hizo zote bado anataka tu. Anaitwa Official Dams anasema kwamba waliotajwa pamoja na Diamond walishatuma pesa zamani, sijui Simba anasubiri nini au Zari amekataa. Jamani, Diamond hajatuma mpaka sasa. Du. Anaitwa Sokoni Kwangu anasema Diamond katajwa mapema sana kabla hata ya kina Rema na Fireboy, ila hadi sasa hivi amekausha, hajatuma mkwanja. Jamani, Diamond tuma pesa. Anaitwa nani? Anasema kwamba Mtandala anajua pesa, sijui kama atatuma kweli. Jamani, Diamond bado hajatuma pesa mpaka sasa, hali bado ni ngumu. Davido aendelee kusubiria, huenda mwamba anaweza kufanya chochote kile au anaweza kutuma chochote kitu kwa Davido. Davido mtonyo mrefu anao, lakini ndio hivyo tena, anazidi kuongezewa zaidi na zaidi na zaidi. Maoni yako kwako wewe ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu na comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
Diamond Platnumz, Tanzania, Focalistic, South Africa, Stanley Enow, Cameroon. Omo, okay, I'm waiting. Pato, Alubarika, Alubarika. Oya, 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 oya. Don Baba J, Bangali, we are wait from the Lee Temple. Somebody daughter go send me money, eh, money. T baby, you know I love you. You know I love you. Update, update, update. Mayorkun, Peruzzi, Dremo. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Sharply, sharply. I'll call other people's names. Oh yeah, oh, Fireboy, Rema. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh, Ebuka, Larry Gaga, Joey Zaza, Polo. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Munch it, munch it.
Daco vibe, Daco vibe.
Jaco! Jogo Shatta Wale, send me money.
Hey, no.
Oh yeah, oh yeah. Travel better. Travel better. Jude, Peter, Paul. Oh yeah. Una don reunite, abi? Oh yeah. Send my money. Sharp. Sharp. Now me start am o. Remember oh. Send am sharply.